Kabisa. Karibu tena, tunaendelea kuunyonya utamu wa makala ya TBT. Kipindi hewani ni KUTV Rise Today, awamu ya mwisho, sebule ya mwisho, sebule ambayo ni kama vile ambavyo nilikuwa nimekuarifu, tumekuletea Shiko Charles. Huyu ni mrembo ambayo sauti yake imekubali hadi nikaona ni vyema sasa nimlete angalau muone. Na kabla sijapata kumpa nafasi ya kutusalimia, mi naona tuanze na akapela, ama wewe unaonaje Shiko?
Ni sawa.
Si ndio tuanze na akapela watu wasikie sauti yako, alafu tutafanya introduction, kweli?
Okay.
Haya, nipe ngoma.
Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni chanzo cha uhai wangu.
Wow, niliwaambia hii tunaweza itumia kufunga wezi. Azin sauti yako ni nyororo.
Chocha nayo. Chocha, chocha.
Shiko Charles, jina lako la kuzaliwa ni Ann Wanjiku.
Aha. Mimi naitwa Ann Wanjiku Chege. Yes.
Mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa wa Thika.
Atuambie unafanya nini na maisha yako yamekuwaje?
Maisha yamekuwa mazuri. Kwa kawaida maisha huwa na chini kwenda juu, ups and downs, lakini tunashukuru Mungu, kupanda kushuka, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba ametulinda na ni kwani hatuwezi bila yeye.
Maisha ni kupanda na kushuka.
Nashukuru Mungu sana kwanza kwa kuwa KUTV ni baraka na ni jambo ambalo ninasema shukrani sana. Haya Makubwa ni wimbo wangu wa kwanza.
Huu Haya Makubwa tutakuwa tukiongelea ngoma yenyewe.
Yes. Yes.
Lakini kwa sauti yako unajua kuna mstari wa Biblia unasema utawajua kwa matendo yao, lakini hadi kwa sauti yako nasikia wewe ni mtu ambaye amehubiri sana ama ameimba sana ngoma za Kiinjili.
Okay.
Uliokoka ukiwa mtoto mdogo ama ulikuja tu maisha kama sisi alafu ukaokoka?
Acha niseme nilichukua msimamo kabisa, msimamo thabiti nikiwa second year campus. Nilikuwa nimeokoka. Unajua watu waokoka mara mingi ile ya high school ya wakati kuna mhubiri anakuja alafu form 4.
Kila weekend akubambe. Kwanza kidato cha kwanza watu waokoka kila wiki.
Aha.
Unaona huyu mhubiri amehubiri vizuri.
Amehubiri.
Unaokoka hiyo wiki. Alafu sasa hii siku nyingine sijui kama kwenyu kulikuwa na yale maduka madogo madogo yanajulikana kama canteen.
Yes.
Unafika hapo mtu anakukanyaga, unampiga tusi kubwa sana. Unaanguka. Unangojea Sunday ifike uokoke tena.
Uokoke tena.
Alafu unaingia kidato cha nne. Hapo hivyo sasa unataka Mungu ashuke, ashushe malaika angalau upite. Kwa hivyo unaokoka
Kila weekend, kila weekend.
kila weekend unaokoka.
Ama mkifunga shule, sasa mkifungua unaokoka sasa tena kwa sababu yale ulifanya ukiwa on holiday.
Lakini Ukienda nyumbani mashida yanakupata. Hivyo hivyo ndivyo Frank Meja Maina alitoka kwa wokovu. Ingia huko unapatana na vijana wenzako.
Tusitaje watu.
Yule hana makubwa. Ni wa Man U, siku hizi Man U ni wanyonge. Kazi ni kunyongwa tu. Sasa ukaokoka ukiwa mwaka wako wa pili chuo kikuu hapa KU.
Yeah. Yeah. Hapa KU. Yes.
Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye umesomea hapa. Ulifanya nini hapa KU?
Nilifanya Bachelor of Commerce Accounting.
Wewe ni mtu wa biashara.
Biashara.
Uchumi unatupangia.
Mahesabu kidogo, kiasi tu.
Kwa hivyo usanii ni kwa sababu ya passion, sio kwa sababu ni kitu ambacho
Kwa sababu ya passion na pia naweza sema ni mwito.
Ni mwito.
Yeah.
Kwa sababu usanii wako ni mwito, inamaanisha kwamba bado hela hazijaanza kuingia ama usanii unalipa.
Hela hazijaanza, ndio maana tuko hapa tuambie watu wapige subscription.
Haya basi, watu tunataka mpige subscription. Channel inakwenda kwa jina Kwa hivyo kama uko pale upande wa YouTube, unaingia pale katika YouTube channel yake Shiko Charles.
Shiko Charles.
Amepata kuachilia ngoma ni moja, sikatai, Hayo Makubwa, kibao ambacho tutakuwa tukiguzia, lakini bonyeza tu ile subscribe, alafu pale mwisho kuna kengele, guza ili akipata kuachilia kibao kingine ama kazi nyingine unapata kuwa ukiipokea. Umetoa kibao kimoja.
Ndio.
Huu mwaka unatupangia nini? Kuna ngoma ambazo ziko jikoni, kuna ambazo zimetayarishwa bado ni kuachiliwa tu hazijaachiliwa, ama mipango yako ni ipi?
Kuna ngoma ambazo ziko jikoni, kuna audios ambazo ziko tayari. Tunangojea tu tufanye video.
Na tuweze kubariki watu wa Mungu.
Kila ngoma huwa unafanya na mzalishaji ama producer tofauti tofauti ama ni mmoja ambaye uko naye?
Kwa saa hii nafanya na Noel Waitara. Noel Waitara ni producer ambaye ni mzuri, yani ana upole, ana ile kuku encourage, so Lakini huko mbele tunaweza tumia wengine.
Wa video. Lakini unatafuta wengine. Unajua Wakikuyu husema mtu ambaye huwa hatembei, yeye husema mama yake pekee ndio anajua kupika. Sijui kama umepatana na kampuni na kwenda kwa jina Ikinai Media. Hapo ikifika ni kutengeneza video, filamu, wanakufanyia kazi kuntu tena zaidi. Kwa hivyo unafaa utafutane na wao, alafu katika hizo video zingine ambazo zinafuata.
Sawa.
Hiki kibao cha Haya Makubwa, nini kilisingizia wewe kupata kukiandika ama bado ni Mungu aliongea?
Mungu huongea kila wakati, lakini naweza sema Haya Makubwa ilikuja wakati ambao ilikuwa wakati mgumu. Nilikuwa nimeona watu like around me, people around me wamebarikiwa, hapana, wamebarikiwa, na nilikuwa natamani ya kwamba pia mimi nione Mungu yule.
Walikuwa wanateseka ama?
Kwanza hiyo wimbo niliandika wakati wa corona, kazi ilikuwa imeisha, nilikuwa nimeanza ukulima, kwa hivyo nilikuwa
Ngumu. Wewe ni mtu ambaye amesomea masuala ya biashara na uchumi, ekonomia ukipenda, lakini unaingia hadi kilimo. Inamaanisha kwamba wewe si mtu ambaye ako na kiburi basi.
Sina kiburi. Kiburi ya nini? Kiburi saidii mtu yoyote.
Haya, ulikuwa unanielezea vile kuliendelea hadi ukaona uandike kibao chenyewe.
So nilikuwa nachotelea maji and then nikaanza kuimba wimbo wa sifa ya kwamba haya makubwa unayoyafanya ni wewe, na nilikuwa naimba nikiamini Mungu ya kwamba nitaona haya makubwa.
Kama ambayo anakufanyikia hao ambao wako kando yako.
Kama vile
Mungu wa Ojwang ambaye anabariki watu
anaweza kukua kwa KUTV kila wakati
na mapesa mengi mengi na magari kubwa kubwa, akukumbuke pia.
Nikumbuke. Na ni kweli hata kabla wimbo sija release nimekuwa nikiona huyo Mungu wa haya makubwa. Na naweza ambia watu ya kwamba tuendelee kuamini Mungu, na hata wakati unapitia wakati mgumu, haina haja ulie ama ucomplain. Ni vizuri unaimba wimbo wa imani ya kwamba unaamini ya kwamba Mungu wa haya makubwa atakuja.
Unapanga kolabo?
Kolabo zitakuwa.
Msanii yupi hapa nchini wewe unaangalia unasema siku moja ningependa kufanya kazi na msanii huyu?
Kwanza kabla niseme msanii ambaye ningetaka kufanya kazi, ningependa kushukuru sana Mungu kwa sababu ya Neema K. Nilikuwa natembea na yeye akienda kufanya video zake, naona vile anaweza kufanya. So naweza sema alinipea ile tunaita observation mentorship.
Hadi anakupea moral ama motisha wa kutaka pia wewe.
Moral, ama anaweza kusoma ukweli. So ninamshukuru sana na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya huo wakati. Wasanii ni wengi ama ministers ni wengi ambao nina look up to. Naweza sema mtu kama Eunice Njeri. Kuna wengi sana.
Ukweli, watu ambao wanafanya muziki kama hiyo, wengine wao walimaliza. Watu kama vile Esther, leo kuna dawa, kuna dawa, kuna dawa. Na ulipokuwa ukikua, pengine kuna watu kama hao ulikuwa unaangalia. Je, mtu ambaye unaweza sema huyu ndio role model wangu kabisa? Usiseme Neema K kwa sababu mmetembea na yeye sana. Ni yupi mwingine ambaye unasema huyu, ama pia mtu ambaye ni international, mtu ambaye kama Christina Shusho unasema huyu ningependa kuwa kama yeye?
Okay, Maranda. Anaitwa Maranda Curtis. Yes.
Oh, ni wa Marekani.
Ni wa Marekani huyo.
Haya basi. Leo katika kipindi chetu tumekuwa tukiongelea kuhusu masuala ya dhulma ya kijinsia. Na tumekuwa tukiuliza watu mpaka pale nyumbani. Mwelekezi wapo uko tayari, nipe swali lenyewe. Tunauliza, je, mchango wa mtu binafsi katika kukomesha dhulma ya kijinsia ni upi? Ni swali ambalo tunauliza hadi watu pale nyumbani. Tunakuuliza, je, mchango wako katika kukomesha dhulma ya kijinsia ni upi? Unaweza kusema nasi kupitia nambari ya simu 0739 110 544. Tuambie mchango wako ni upi katika kukomesha dhulma ya kijinsia na mambo kama yale. Vile vile unaweza kuuliza swali mgeni wetu wa siku Shiko Charles ama Ann Wanjiku Chege ukipenda, na kumpa pia moral apate kutoa ngoma zaidi. Swali lenyewe ningependa pia kulielekeza kwako. Katika utendakazi wako wewe kama mtu ambaye ako pale katika masuala ya dini, wewe kama msanii, wewe kama mwanauchumi, una Unafanya mchango upi ama uko na mchango upi katika kuhakikisha kwamba unapigana na vita dhidi ya dhulma ya kijinsia ama gender based violence ukipenda?
Okay. Ile naamini ya kwamba ni vizuri kukuza wale ambao ni wadogo. Kwa hivyo ninao wadogo wangu, kama nina kazini yangu ambaye anaitwa Tatiana, wengine pia ninawasaidia na ningependa wakue wakijua kumwogopa Mungu na wakuwe na hiyo confidence, kwa sababu ile ambayo watu hufinyilia kwa sana ni hiyo confidence na hiyo kukuwa na imara ya kujiongea, ya kujieleza kwamba unapata
Ukweli. Kwa hivyo kulingana unasema ukosefu wa ukakamavu unafanya watu wadhulumiwe kwa sababu hawawezi kujiongea.
yeah. Ni ukweli kabisa. Yeah.
Na wewe sasa hadi hawa dada zako wadogo unapata kuwasaidia ama binamu wako wadogo wapate kupata ule ukakamavu wa kujiongea ili wasipatane na dhulma kama yeye.
Yeah. Yeah.
Jambo kuntu tena zaidi. Mitandao ya kijamii wanakupata wapi?
Shiko Charles kwenye Facebook, kwenye Instagram pia ni Shiko Charles, YouTube Shiko Charles. Yeah.
Kila mahali na unapata kupokea kibao chake kitamu tena zaidi. Tulisema watu ambao wako pale upande wa YouTube, unaingia Shiko Charles katika YouTube channel yake, unabonyeza ile alama ya subscribe, bado unatafuta subscribers.
Kabisa kabisa kabisa.
Pesa ziingie.
Pesa ziingie.
Utamu wa usanii ukweli kabisa, na itakuwa tamu tena zaidi.
Ndio tuweze kubariki watu pia.
Shiko Charles atakuwa akipata kupeperusha hicho kibao chake kinakwenda kwa jina Hayo Makubwa. Lakini kabla ya hayo, hakuna mtu huja sebuleni anatoka bila kutuhamasisha, nasi tunafurahia.
Okay.
Kitu ambacho tunafanya pale ni jambo jepesi sana.
All right.
Unatupatia methali, maana na matumizi yake.
Okay.
Tunahamasika, tunafurahia.
All right.
Na wewe unaenda nyumbani ukiwa hadi na baraka zetu. Uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Twende kichinjioni.
Nitasema damu ni nzito kuliko maji. Kwa sababu hiyo nimeiona kwa maisha yangu. Baba yangu amekuwa wa support sana, familia yangu, mamangu, dada yangu na familia in general. Kuna auntie yangu anaitwa Phoebe. Yani unaweza ona hiyo support inatoka katika moyo. Kwa hivyo unaweza tafuta usaidizi kwingine, na pia ninahitaji hiyo usaidizi, lakini nasema ya kwamba damu ni nzito kuliko maji.
Damu ni nzito kuliko maji.
Yes.
Wengi wanaweza kusema ya kwamba tu kwa sababu uko na video moja hujapitia changamoto zozote. Je, wewe kama msanii mwanadada umepitia changamoto gani katika kuachilia hiki kibao chako ama katika usanii wako?
Ningesema labda hela. Sisema nimepata changamoto sana kwa sababu producer niliyekuwa naye wa audio, video alikuwa very supportive. So siwezi sema changamoto mingi.
Ukweli kabisa. Watu ambao hawana kinyongo wanafanya hadi kazi yako inakuwa nyepesi, kwa sababu ukiingia studio na producer wako hana kinyongo, basi ngoma utaachilia tamu.
Yeah.
Haya basi, salimia watu wawili watatu tukimalizia malizia, kisha haya mambo makubwa ama haya makubwa upate kukiachilia.
Yes. Okay. Msema ni tume salamu?
Ni kumalizia. Jambo neno la mwisho na salamu, sekunde 30.
Okay. Sawa, asante sana baba yangu, asante sana familia yangu, asante sana Phoebe. Nisalimie Melissa na Chris, wale watu wote wako Kigojenga. Yeah, na nisalimie kila mtu ambaye amechukua huu muda kutazama, na pia mahali ambapo na hudumu Destiny Ministries, na pia Eagles ambao I minister there in the praise and worship team. Yes, and finally ningependa kusema watu wa subscribe, tuweze kusupport. Kitambo tulikuwa tunaitisha watu 100, saizi tu ni bure, just subscribe na utabarikiwa, na ninawaahidi ya kwamba Shiko Charles atatumiwa na Mungu na Mungu atamzidishia na Roho Mtakatifu ananinenea. Mungu awabariki sana.
Na mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza kabisa katika runinga ya KUTV, katika kipindi cha KUTV Rise Today, makala ya TBT, kibao Haya Makubwa tunakicheza live live. Uko tayari?
Niko tayari, wacheze.
Twende kazi.